Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, inawezekana ni mtu ambaye unataka ubadili historia ya maisha yako, uwe mtakatifu na uone uso wa Bwana kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe ukiwa unahitaji utakatifu. Utakatifu sio matokeo ya kuombewa sana, kufunga sana au kuabudu sana, bali ni matokeo ya haya mambo sita ukiyazingatia kwa makini. Watu wengi wanahisi kwamba kwenda kanisani, kusali kila Jumapili basi ndo utakatifu, au kusoma Biblia ndo utakatifu. Kuna mambo mengi yanayokuhitaji wewe uwe mtakatifu. Leo nataka nikufundishe haya mambo sita, ukiweza kuyazingatia basi nakupa uhakika utakatifu na kuita. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anakuambia hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa Mungu anakuita uwe mtakatifu. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16 anakuambiaje? Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lakini ukisoma Isaya 57:15 anakuambia, maana yeye aliye juu, aliyeinuliwa, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, mimi nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuifufua roho ya unyenyekevu na kuifufua moyo wa uliotubu. Kumbe hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba Mungu anahitaji uwe mtakatifu, anahitaji ubadilishe maisha yako yatoke kwenye hali ya tamaa za mambo ya kidunia, yatoke kwenye tamaa za mambo ambayo yatakuchelewesha, bali tengeneza ule utakatifu ambao utakufanikisha, utakustawisha na mwisho wa mwisho utauona ufalme wa mbinguni. Sasa leo nataka nikufundishe vitu vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza, omba rehema kila wakati kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Rehema inakusaidia kusamehewa dhambi. Unapowasamehe pia wengine, unasamehewa na Mungu anayafuta makosa yako. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba yule mtu ambaye anazama katika Kristo, ina maana yale yote ya zamani yanaondoka, anakuwa kiumbe kipya. Lakini kitu cha pili, lazima uzidi kuziacha njia mbaya za dhambi. Ukisoma Isaya 51 na 59 mstari wa kwanza na wa pili anakuambiaje? Mkono wangu si mfupi usiweze kukuokoa, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenitenga na nyie. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 16 17 anakuambiaje? Jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe. Na anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini kitu cha tatu ni kuwa mwema kwa watu wote. Jifunze kutenda wema. Ndio maana Yesu Kristo anatuasa kwenye Mithali, tutende wema. Unapokuwa mwenye haki na ukatenda mema, na kwa hakika Mungu atakubariki. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuwajali yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini akasema pia ukiwa ni mwema kwa maskini ni sawa unamkopesha Mungu. Ukiwajali yatima na wajane unamkopesha Mungu. Ina maana Mungu atakuinua na atakulipa na atakupa thawabu, kwa sababu amesemaje kwamba amtafutaye Mungu akamfata Mungu lazima aamini kwanza Mungu yupo, lakini huwapa thawabu wale wamtafutao. Kitu cha nne, lazima kujitoa kwa wahitaji, maskini, yatima, wajane. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 1 pale anakwambiaje? Lazima wajali yatima, wajane. Ukifanya hivyo ukatenda mema hayo, Mungu atakusaidia. Lakini Yakobo pia sura ya kwanza mstari wa 27 anakwambiaje? Wajane na yatima ukiwajali, ina maana unamkopesha Mungu.
Lakini pia cha tano, kujitoa kwa kazi ya Mungu. Ni mara ngapi umetoa sadaka? Ni mara ngapi umejitoa, umehubiri? Ni mara ngapi umewapa watu taarifa njema kuhusu Kristo wa Nazareti aliye hai? Ni mara ngapi unajitoa kwa ajili ya kusapoti Injili? Ni mara ngapi umewashika mkono watumishi au umeunga au umetoa sadaka, umetoa fungu la kumi, umejitoa? Usipoweka msingi, ina maana baadaye utakuja kujuta. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kila mmoja hapa duniani atavuna alichokipanda. Kama umepanda kuharibu, utavuna uharibifu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba the hand that gives that receives. Mkono unaotoa siku zote ndio unaopokea, lakini ule mkono usiotoa siku zote huwa una uhitaji. Na ukifuatilia vizuri mitaani au matajiri wakubwa wanajitoa sana, wanabarikiwa sana, lakini wale watu ambao unacho kidogo hautaki kutoa ni ngumu sana kubarikiwa. Ndio maana yule mama mjane alikuwa hana kitu, anaunga tu, ikabidi autoe kwa ajili ya Elia. Alivyotoa akazidiwa hadi pipa lake alikuishi mpaka anakufa, mpaka walipovuna mazao. Sasa kitu cha sita na cha mwisho, wacha kujihukumu kwa mambo yaliyopita. Lazima uache kujihukumu. Watu wengi tulitenda dhambi, tulikuwa ni watu wa dhambi, lakini maandiko yameweka wazi kwamba nyie mlikuwa ni watu wa dunia, mnafanya mambo ya kidunia yasiyompendeza. Kwa hiyo kwa sasa hivi mmeshamkiri Kristo, mmeshakuwa wana wa Mungu, basi enendeni kwa jinsi ya Kristo na aminini yale yote makosa yalisamehewa, laana zote ziliondoka, majanga yote yaliondoka. Kwa hiyo usije ukajihukumu kwa dhambi ile ambayo ulishatenda zamani. Unapoomba msamaha, unachotakiwa pale, unapoomba msamaha usirudie kosa. Unaporudia kosa, ina maana Mungu unamdharau. Maisha ya wanadamu wengi sana hapa duniani tumekuwa ni watu wa kurudia makosa yale yale. Japo jitahidi, omba rehema kila wakati, kwa sababu sisi ni wenye makosa kila wakati. Maisha ya watu wengi hapa duniani, lazima tujue siri hizi ili Mungu awe upande wetu na atusaidie kila wakati. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda, ndio maana akamtoa Yesu Kristo msalabani ili afe kwa dhambi zako. Naitwa Apostle, I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.